Mara nyingi sana kumekuwa na taarifa ambazo zinasikitisha na kustaajabisha pia. Yaani ukiamka kuna hiki na ukiamka pia kuna kwa na lile pale. Sasa taarifa kutokea mkoani Arusha, kuna taarifa ambayo kidogo imekuwa kama kidogo inasikitisha hivi. Nataka nikusomee pia na wewe utatoa maoni yako katika sehemu ya comment, uniambie unaionaje hii story. Zuena Saidi mkazi wa Muriet jijini Arusha ameiomba serikali kumsaidia ili amzike mtoto wake Ali Hamad ambaye ana miaka 30 baada ya kuibuka mgogoro wa wapi pa kumzika kati yake na mzazi mwenzake aliyedai kwamba kama vipi mwili wa ukate yeye achukue miguu na baba achukue kichwa akazike. Kumbuka hawa ni wazazi wawili, mmoja anataka achukue miguu akazike kwa upande wake na mwingine anataka kichwa akazike na yeye. Unaweza kuangalia kwa namna gani ambavyo wazazi hawa sasa hatua ambayo walikuwa wameifikia. Ali pichani alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mount Meru ambapo baba mzazi anataka mtoto wake akamzike mkoani Singida alipozikwa babu wa marehemu. Babu wa marehemu Ali aitwaye Hamadi Juma alimtelekeza mzazi mwenzake wakati mtoto akiwa na umri wa miaka 3 pasi na matunzo yoyote, lakini ghafla ameibuka mara baada ya taarifa ya kifo na tayari amekata kibali cha kusafirisha mwili huo kuelekea Singida kwa ajili ya maziko. Akizungumza na chombo cha habari cha East Africa, baba huyo amesema lengo lake ilikuwa ni kwenda kumzika mwanae Singida, lakini kutokana na mgogoro huo amedai hatoshiriki tena kwani amechukia, hivyo atabaki kuwa ni baba mlezi. Hebu niambie na wewe katika sehemu ya comment, matukio kama hayo unapoyaona, wazazi wanagombania kuzika ama kupumzisha mwili wa mtu ambaye amefariki, maana ya marehemu, ni kipi ambacho kinakuwa kinasababisha hii migogoro hasa? Ni mapenzi ama ni mila zetu za Kitanzania na tamaduni zetu zilivyo Afrika, ama nadhani ni kipi hasa ambacho kinatafutwa hapa? Niambie katika sehemu ya comment pia naona maoni gani katika hili hapa. Hii ni Bongo Plus TV, I'm out.